Karibu mtazamaji. Leo tunaenda kuangalia mataifa 10 yenye nguvu zaidi duniani. Tunaenda kuangalia kwa kina ni mataifa yapi, majeshi yao ya anga, ya ardhi na majeshi ya kwenye maji pia na mifumo yao ya idara za usalama za taifa. Tutaangalia kila kitu wanachokimiliki na bajeti za ulinzi. Tunaenda kuanza na taifa namba 10 kuelekea moja, na namba 10 ni Italy. Ana wanajeshi 171,000. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 28, zaidi ya fedha ya Kitanzania trilioni 60. Unaambiwa Italy, jeshi lake la ardhi lina vifaru za kivita zaidi ya 200, magari ya kivita zaidi ya 2600, mifumo ya kurusha makombora zaidi ya 76. Jeshi la anga lina ndege zaidi ya 830, ndege zaidi ya 110 kati ya hizo zikiwa ni ndege za kivita na helikopta zaidi ya 400. Ndege zake kuu zikiwa ni Eurofighter zinazotengenezwa Umoja wa Ulaya, lakini pia F-35 anazonunua kutoka kwa Marekani. Jeshi la wanamaji lina meli zaidi ya 180, kati yazo mbili zikiwa ni meli zenye kubeba ndege za kivita, 4 zikiwa ni meli za maangamizi, 8 zikiwa nyambizi zinazotembea chini ya maji, lakini pia 12 zikiwa ni meli za mashambulizi. Namba 9 ni Uturuki akiwa na wanajeshi zaidi ya 355,000. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 19, fedha za Tanzania zaidi ya trilioni 40. Jeshi la ardhi. Uturuki, jeshi la ardhi lina faru za kivita zaidi ya 2500, magari za kivita zaidi ya 7000, mifumo ya kurusha makombora zaidi ya 1400. Jeshi la anga la Uturuki ana ndege zaidi ya 1050, kati yazo zaidi ya 240 zikiwa ni ndege za kivita na helikopta zikiwa zaidi ya 500. Ndege zake kuu ni F-16 Eagle Wing. Hizi anazonunua kutoka kwa Marekani. Jeshi la wanamaji lina meli zaidi ya 190, kati yazo zaidi ya 16 zikiwa ni meli za mashambulizi, 12 zikiwa ni nyambizi. Hana meli yenye kubeba ndege za kivita wala hana meli za maangamizi. Namba 8 ni Korea ya Kusini ikiwa na wanajeshi zaidi ya 590,000. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 43, fedha ya Kitanzania zaidi ya trilioni 86. Jeshi lake la ardhi lina vifaru za kivita zaidi ya 2300, magari za kivita zaidi ya 2800, mifumo ya kurusha makombora zaidi ya 3250. Korea ya Kusini, jeshi la anga lina ndege zaidi ya 1600, kati yazo ndege zaidi ya 430 zikiwa ni ndege za kivita na helikopta ni zaidi ya 750. Ndege zake kuu ni F-15, F-16 na F-35, zote huzinunua kutoka kwa Marekani. Jeshi la wanamaji Korea ya Kusini lina meli zaidi ya 150, kati yazo moja ikiwa ni meli yenye uwezo wa kubeba helikopta za kivita, 12 zikiwa ni meli za maangamizi, 13 zikiwa ni meli za mashambulizi, nyambizi zikiwa 17. Namba 7 ni Uingereza ikiwa na wanajeshi 150,000. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 50, zaidi ya fedha ya Kitanzania trilioni 100. Jeshi la ardhi Uingereza lina vifaru za kivita zaidi ya 227 na magari ya kivita zaidi ya 2300. Mifumo ya kurusha makombora ni zaidi ya 150. Uingereza, jeshi la anga unaambiwa lina ndege zaidi ya 900 na kati yazo zaidi ya 160 zikiwa ni ndege za kivita, wakati helikopta zikiwa zaidi ya 270. Ndege zake kuu ni Eurofighter zinazotengenezwa nchini Umoja wa Ulaya na F-35 anazonunua kutoka kwa Marekani. Jeshi la wanamaji Uingereza lina meli zaidi ya 80, Kati yazo mbili zikiwa ni meli zenye kubeba ndege za kivita, 6 zikiwa ni meli za mashambulizi, za maangamizi, 13 zikiwa meli za mashambulizi na 10 zikiwa nyambizi. Uingereza anafuatiwa na Japani namba 6 ambaye ana wanajeshi zaidi ya 247,000. Bajeti yake ya ulinzi ikiwa ni dola bilioni 47, fedha ya Kitanzania zaidi ya trilioni 96. Jeshi la ardhi la Japan unaambiwa lina faru za kivita zaidi ya 1000. Ana magari za kivita zaidi ya 840 na mifumo ya kurusha makombora zaidi ya 310. Jeshi la anga la Japani unaambiwa lina ndege zaidi ya 1550, kati yazo 370 na zaidi zikiwa ndege za kivita na helikopta ni zaidi ya 640. Ndege zake kuu ni F-15, F-35 na F-2, zote ananunua kutoka kwa Marekani. Jeshi la wanamaji la Japan unaambiwa lina meli zaidi ya 155, na kati ya hizo unaambiwa meli zenye uwezo wa kubeba helikopta ziko 4, meli za maangamizi zikiwa 26, meli za mashambulizi zikiwa 16 na nyambizi za kivita zikiwa ni zaidi ya 20. Namba 5 ni Ufaransa. Huyu ana wanajeshi zaidi ya 300,000. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 63, zaidi ya fedha ya Kitanzania trilioni 130. Jeshi la ardhi lina vifaru za kivita zaidi ya 406 na magari za kivita zaidi ya 3200 na mifumo ya kurusha makombora ni zaidi ya 160. Jeshi la anga, kitu kinachompa nguvu zaidi kuliko wenzake, ana ndege zaidi ya 1250, kati yazo 190 na zaidi zikiwa ni ndege za kivita na helikopta zaidi ya 560. Ndege zake kuu ni Dassault Rafale na Mirage 2000 ambazo zote anazitengeneza nchini mwake, kinachompa advantage kuliko wenzake wanaonunua. Jeshi lake la wanamaji lina meli zaidi ya 180. Kati ya hizo unaambiwa meli moja ni meli yenye kubeba ndege za kivita, wakati meli tatu ni zenye kubeba helikopta za kivita, na ana meli za maangamizi 10, meli za mashambulizi 11 na nyambizi za kivita 10. India namba 4 anafuatia. Huyu ana wanajeshi milioni 1.400,000, ni wa pili kwa idadi baada ya China. Nafikiri unajua nchi hizo zina watu wengi. Bajeti ya ulinzi ya jeshi la India ni dola bilioni 67, zaidi ya fedha ya Kitanzania trilioni 130. Jeshi la ardhi la India lina vifaru zaidi ya 4800, magari za kivita zaidi ya 2900, mifumo ya kurusha makombora zaidi ya 460. Jeshi la anga la India lina jumla ya ndege zaidi ya 2100, kati yazo 570 zikiwa ni ndege za kivita, 700 na zaidi zikiwa ni helikopta za kivita. Lakini ndege zake kuu ni Su-30 ambazo ananunua kutoka kwa Mrusi, MiG-29 ambazo anatengeneza kwa kusaidiwa na Mrusi, na HAL Tejas anazotengeneza mwenyewe, Rafale na Mirage anazonunua kutoka kwa Mfaransa. Jeshi la wanamaji la India lina meli zaidi ya 300, kati yazo moja ikiwa ni meli yenye uwezo wa kubeba ndege za kivita na ndio kwanza imeanza majaribio, lakini ana meli za uharibifu au za mashambulizi zaidi ya 11 na meli zenye kutembea chini ya ardhi, chini ya maji nyambizi 16. Namba 3 ni China. Huyu ana wanajeshi milioni 2, ndio wa kwanza kwa idadi duniani na ana watu wengi zaidi pia, kwa hiyo sishangai. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 178, sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 380. Jeshi lake la ardhi lina vifaru za kivita zaidi ya 7,000 na magari za kivita zaidi ya 4,800, mifumo ya kurusha makombora ni zaidi ya 3,500. China. Jeshi lake la anga Unaambiwa lina ndege zaidi ya 4500, kati ya hizo 1670 na zaidi zikiwa ni ndege za kivita, 1000 na zaidi zikiwa ni helikopta za kivita. Asilimia kubwa ya ndege zake anatengeneza mwenyewe J20, J10, Shenyang na JR, kisha chache ananunua kutoka kwa Urusi ni Su-30, Su-27 na Su-35. Jeshi la wanamaji la China lina meli zaidi ya 700, kati ya hizo unaambiwa meli mbili zikiwa ni meli zenye uwezo wa kubeba ndege za kivita, lakini meli 33 ni meli za maangamizi, 42 meli za mashambulizi, 75 zikiwa ni nyambizi zenye kushambulia na kutembea ndani ya maji. Namba 2 ni Russia. Urusi ina wanajeshi 900,000. Bajeti ya ulinzi ya Urusi ni dola bilioni 61, fedha ya Kitanzania zaidi ya trilioni 120. Urusi jeshi lake la ardhi lina vifaru za kivita zaidi ya 13,500, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko yeyote duniani. Lakini pia magari za kivita zikiwa ni zaidi ya 35,000, idadi kubwa kuliko yeyote duniani. Mifumo ya kurusha makombora ikiwa ni zaidi ya 9,000, nyingi kuliko yeyote duniani. Jeshi la anga ana ndege zaidi ya 4,200, kati yazo zaidi ya 1,100 zikiwa ni ndege za kivita na helikopta ni zaidi ya 1,400. Ndege zake zote hutengeneza mwenyewe, nazo ni Su 57, 35, 30, 27, kisha MiG 29, 27, 20 na Tupolev, yani Black Bombers. Jeshi la wanamaji la Urusi lina jumla ya meli zaidi ya 400, kati yazo moja ikiwa ni meli yenye kubeba ndege za kivita. Kisha ana meli za mashambulizi ya haraka zinazoitwa cruisers ambazo anazo yeye na Marekani pekee, meli za maangamizi 11, nyambizi zaidi ya 60, meli za mashambulizi zaidi ya 110. Namba moja nafunga kazi ni mbabe wa dunia Marekani mwenye wanajeshi 1,400,000 ambao ni watatu baada ya China na India. Huyu jamaa ana majeshi kila sehemu duniani na kambi za kijeshi nyingi sehemu zote duniani, nadhani unafahamu hilo. Bajeti yake ya ulinzi ni kubwa kuliko yoyote, dola bilioni 693, kama fedha ya Kitanzania kama trilioni 1500 hivi. Jeshi lake la ardhi lina vifaru za kivita zaidi ya 8,000, magari za kivita zaidi ya 30,000, mifumo ya kurusha makombora zaidi ya 1800. Jeshi la anga ambalo ndilo linalompa advantage lina ndege zaidi ya 14,000, kinachomfanya awe juu zaidi. Ndege za kivita zikiwa 2850, helikopta zikiwa 5700. Ndege zake kuu ni F-22 Raptors, F-35, F-35B, F-15, F-16, F-18 ambazo zote anatengeneza mwenyewe, na bado anazo nyingine ambazo zimefichwa ambazo pia anatengeneza mwenyewe. Jeshi la wanamaji la Marekani lina meli zaidi ya 500, kati yazo 11 zikiwa ni meli zenye kubeba ndege za kivita nyingi kuliko yoyote, 9 zikiwa zenye kubeba helikopta za kivita nyingi kuliko yoyote. Ana cruiser 22 ambazo hizo anazo yeye na Mrusi peke yake, nyambizi zaidi ya 70, meli za maangamizi zaidi ya 69. Je, unafikiri nani mbabe katika uhalisia? Gonga like.